Alhamdulillahi taqaddasat anil ashbahi dhatu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyal Islam wa sayyidal anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye hafanani na yoyote katika ulimwengu. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidia kuwa yeye ni mmoja, hana mshirika. Nikishahidia kwa mara nyingine ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimenikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, saraan wa dharraa, waamuru biha awqatakum sabahan wa masaa. Jalieni kumwogopa Mwenyezi Mungu iwe ndiyo ngao yenu itakayokuzuieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwogopeni Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa kwenye faraja na hata kwenye mitihani na majanga. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyewe Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Amesema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah, majii nabiyikum sallallahu alayhi wasallam durusun wa ibar. Ujio wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni darsa na ibra kwa ulimwengu. Liman alqa sama wa huwa shahid. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuja akakuta ulimwengu na vurugu, vurugu za itikadi, vurugu kwenye mifumo ya maisha. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akaikuta Maka imejawa na hali ambayo ubinadamu haukubaliani na hiyo hali. Buithta wannasu fawdha la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami wal khalqu yaftiku aqwaha bi adafihim kal usdi fil ghabi au kal huti bil balami akhuka Isa da maitan faqama lahu wa anta ahyaita jialan min arramami. Huyu ni Ahmad Shauqi anapiga picha ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapata utume Maka, kuna fujo, vurugu, watu wanaabudu masanamu, itikadi ambazo ma anzalallahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hajateremsha. Watu wenye nguvu ndio wanasikika, wanyonge hawana nafasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka uhai wa usawa baina yao, Rasulul Umma. Hivyo Waislamu, ujio wake ulikuwa ni ibra na mawaidha kwa walimwengu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyokaa miaka 13, hamu ayaktulu, walitaka kumuua watu wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha abadili nafasi, akawa amebadili nafasi ya dawa yake, akaelekea Madina. Alipofika Madina, wakana yauma al-ithnain, ilikuwa ni siku ya Jumatatu ndio anakanyaga Madina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatazama kuna mambo lazima tuwe nayo, ndio uhai wa binadamu, mambo ya kiimani ndiyo maisha ya binadamu, ya itikadi kadhalika ndiyo ubinadamu wenyewe. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akanunua uwanja bihurri malihi huwa, akanunua uwanja Kwa pesa zake yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akajenga msikiti Masjidun Nabawi, msikiti wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alivyojenga msikiti akaweka na vyumba vya wake zake, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaviweka vyumba. Hapo ndipo wahi ulikuwa ukitonya ndani ya hivyo vyumba. Bitaibata rasmun linabiyyi wa mahadu munirun wa qad ta'fu rusumu wa tamhadu biha hujuratun kana yanzilu wastaha min Allahi nurun yustadau wa yuqadu. Huko Madina kuna nuru wa Islam ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si nuru tu, na hata vyumba vyake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na wahi ambao ulikuwa ukiteremka ndani ya hivi vyumba. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akajenga msikiti ndani ya nafasi ambapo alinunua yeye mwenyewe. Thumma nubisha alqubur, zikatolewa kaburi ambazo zilikuwa nafasi hiyo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akaweka uhai wa itikadi sahihi. Hivyo akafahamu vyema ya kuwa dunia nayo lazima iweko. Akaanzisha soko la Madina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alivyoanzisha soko la Madina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akaweka utaratibu, kisha akaweka wathiqatul Madina, mikataba ya Madina. Waislamu watukufu, mambo matatu alianzisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Aliweka uhai wa dini, kisha akaweka uhai wa dunia, kisha akaweka utaratibu utakavyotendeka ndani ya hayo mambo mawili. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yakhudhu jaulatan, anachukua anazungukia soko ambayo alianzisha Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika sokoni, anawatazama watu wanauza na kununua. Mtume Muhammad anafurahishwa na picha hiyo, akaweka mkono wake biyadihi sharifa, mkono wake katika ngano ambazo aliziona. Alivyourejesha mkono wake akakuta kuna ngano ambazo zina maji. Akamuuliza, mahadha, mbona naona kuna maji, kuna zile ambazo zimeharibika, nini hasa? Akamwambia asabatu sama, kuna maji, mvua zilinyesha, kisha hizi ngano zikapatwa na maji. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam taghayyara wajhuhu, uso wake unabadilika. Rasulul umma, uso ulibadilika kwa kitendo alichokiona. Akamwambia, kwa nini usiweki hizi za chini juu? Man ghashana falaisa minna, na kuhakikishieni atakayefanya udanganyifu sio katika sisi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amewakana wale ambao watafanya udanganyifu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, faqad kana min adiyati nabii sallallahu alayhi wasallama, zilikuwa katika dua za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Mwenyezi Mungu jalia dunia yetu ambayo, jalia dini yetu iwe nzuri, kwa sababu ndio lengo letu kuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaombwa aiwe, ajalie ndani ya dini kuwe utaratibu bora, kuwe nidhamu bora, kuwe amani ndani ya jamii. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kumzungumza Mwenyezi Mungu na kumwomba dini iwe na wafuasi bora, iwe na utaratibu mzuri, iwe nzuri na mambo yake yaboreke, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, waslih lana dunyana allati fiha maashuna, jalia Mwenyezi Mungu dunia yetu iwe nzuri, kwa sababu maisha yetu yanapatikana katika hiyo dunia. Hakuna dini na dunia. Qul hiya lilladhina amanu khalisa, waambie dunia ni ya waumini, lakini kwa yale ambayo amekuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala, halali zote ni zenu. Hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawaambia qul hiya lilladhina amanu, waambie dunia ni ya waumini. Ni kweli yale ya haramu si yetu. Amesema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina yadai saa, ametumwa karibu sana na kiyama, lakini alizikuta programu za maisha zipo zile ambazo alizikanyaga. Alikuta kuna mengi ambayo hayakubaliani aklan wa shara, kiakili na sheria havikubali kumbeba binadamu. Akakuta nidhamu lishtiraki, akakuta ishtirakia ambayo ilikuwa ikiongoza kwa huyo ulimwengu, kwa huyo wakati ulimwengu. Hadha nidham ni nidhamu ya ujamaa.
Ni nidhamu ambayo ilipitwa na wakati na haipo na sio swaliha na haifai kwa binadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaikana hii programu, akaikataa hii nidhamu ya maisha. Ukomunisti aliukana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kwa sababu unatia alkasal walbalada, unaofanya watu kuwa wavivu. Akaikataa hii programu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Akawaambia, dau nasa yarzuqullah ba'dhum ba'd, waacheni watu Mwenyezi Mungu waruzuku wao kwa wao, waacheni sokoni, wapeni uhuru watu wapate ruzuku zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakajisifu hawa jamaa ya kuwa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa na hii programu ya komunisti. Akawa amesema Ahmad Shauqi anawaambia, wal ishtirakiyuna anta imamuhum laula nidhamu alqaumi wal ghalawa'u. Hata wale ishtirakiyuna wakomunisti wale ulikuwa wewe ndio unawaongoza, lao wasingeliweka habari za kupanga bei za sokoni na kupaza bei za vitu. Wakawa wamekiri wanamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aongoze hiyo programu, lakini hakuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuta programu nyingine, kapitalisme, akaikuta ipo, ni nidhamu ya watu kadhaa wanamaliza wengine, wanawanyonya, wanapewa kadhaa, biashara ni yenu tu nyie, wengine wana haki ya kuuza. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza kitu kama hichi. Kwanza alikataza ihtikar, alikataza watu kufunga vitu ili vipande bei. Alikataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakataza, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam antalaqi rukban, akakataza msiwaziwie watu wafanye biashara, mnaoziwilia kule mnarangua kisha mnaleta sokoni ili vitu vipande bei. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akakataza na akaweka utaratibu wa vitu hivi vimekatazwa na hivi vimeruhusiwa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliwakataza kuuza mbwa, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'il kalbi, msiuzi mbwa jamani, mmekatazwa. Wa hulwanul kahin, ujira wa wafumu hauna nafasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam navyo pia amekataza, usiuzi kile ambacho mala tamliku, kile ambacho haumiliki. Unamuuza njiwa mbinguni, huyu njiwa atakuwa wako Mwenyezi Mungu akitaka. Mtume kakataza biashara kama hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaambia watu, tazameni biashara zenu, manishtara ma lam yarahu falahu alkhiyaru idha raah, atakayeuza kile ambacho hakioni ana khiari ya kurudisha au ya kuendelea katika mauzo yake kama atakuwa hajaona. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa ameweka utaratibu bora, akaweka buyul manhiya, biashara ambayo imekatazwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaacha muamalatu islamia, akaacha mfumo na miamala ya Kiislamu, tuuze na kununua, ambayo inatusapoti, inatupeleka moja kwa moja katika ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulul umma wa sayyidu thaqalaini akawa amekataza muamala kabla kabisa ya kuwahimiza kwenda kwenye muamala islamia. Aliwakataza muamala ribawi, aliwakataza muamalati ribawia, miamala ya riba yote alikataza. Alimtaja baba yake jina ala malai minan nas, moja kwa moja akamtaja jina Abbasi ambaye ni baba yake au kaka wa baba yake saha tabir. Alimtaja jina moja kwa moja yauma saidi Arafat. Hiyo siku ilikuwa ni Arafa. Aliwaita Waislamu wote, ismau wao, nisikilizeni muwe makini, laali la adri laali la adri la lastu adri laali la alqakum baada ami hadha, sidhani kuwa tutakutana nanyi baada ya mwaka huyu. Ndio ilikuwa hija yake ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndio ilikuwa nafasi yake ya mwisho Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anahutubia, na ilikuwa ni hija moja fi hayatihi, fi hayati Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Mtume anapanda katika Arafa anawahutubia Waislamu, nisikilizeni jamani, damu za watu mmekatazwa, hivyo msili mali za watu, kuvunja haki na utu wa mtu, vyote vimekatazwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamwambia, nisikilizeni, wa inna awwala riba abda'u bihi riba amil Abbas, riba ya kwanza naanza kuikanyaga Ni riba ya baba yangu Abbas. Alimtaja mbele ya maelfu na maelfu ya watu, akamtaja unakula riba baba. Yote hayo yamekatazwa. Akaiponda riba na akamtaja Abbas, riba alikuwa kila ikawa ni muamala Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ameukataza moja kwa moja. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, mlomwamini Allah mcheni Allah, wadharu ma baqiya min riba, muache kile ambacho kilibaki katika riba. Hadhihi alaya nazalat ala aqwamin itanaqul islam, hii aya imeteremka kwa watu ambao waliupata Uislamu, neema ya Uislamu, wakawa Waislamu ni wapya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawaambia, ndiyo mmekuwa wapya ndani ya Uislamu, mmeipata neema ya Uislamu, lakini kuna vile ambavyo mlivifanya ndio dhambi pekee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliigusa. Ukithubutu kuchukua kile ambacho ulikifanya kule, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anahukumu. Waislamu, mtu akiingia ndani ya Uislamu hahukumiwi kile ambacho kilichopita, lakini walihukumiwa watu ambao au watahukumiwa watu ambao walikula riba, walifanya muamala wa riba, mfumo wa riba, wakaupata Uislamu, kisha zile pesa zilikuwa bado hazijachukuliwa, labda faida, labda ile ziada uliomzidishia, ulimpa 200,000, alikupa 200,000 kafiri, au mlifanyiana muamala wa riba, alivyokupa hizi pesa hizi ukawa umezichukua, akawa amekuwa Muislamu yeye baada ya kutoka katika ukafiri, amekuwa Muislamu, walillahi alhamdu wal minna. Tayari una 200,000 na ile mikataba ya riba utalipa 200,000 au 300,000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya inayozungumzia ni kweli mmeshakuwa wapya katika Uislamu, mmeshakuwa ndani ya safina, mmeshapata neema ya Allah, lakini kumbukeni, dharu ma baqiya mina riba, acheni kile ambacho kilizidi katika riba. Hiya ziada ribawia, ni ziada ambayo walichukua katika riba. Mungu anawazungumza waliopata Uislamu, na nyote mnafahamu, la yakhfa ala sharifi ilmikum, hakuna yoyote ambaye hafahamu ya kwamba Uislamu unasamehe yale yaliyopita. Kama mtu alikuwa hajawa Muislamu, Uislamu au dini ya Kiislamu inafuta yote, lakini muamala ribawia, ukithubutu kula pesa, ukithubutu kula hii haramu baada ya wewe kupata Uislamu, sawa ulitenda huyu muamala, ujawa Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza dharuma baqiya mina riba, acha kabisa kile kilichobaki katika riba. Mwenyezi Mungu akawaambia katika aya nyingine, jamani, hakikisheni ya kuwa hii ni vita, ni vita yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahdhanu biharbi min Allah, jamani mjue ya kuwa mmetangaza vita naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muamala ribawia, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akaukataza kupitia wahyul ilahi, kupitia wahi kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akaleta badala kama jinsi alivyoleta badala katika mambo ambayo yalikatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza zinaa, akaweka nikah, akaweka ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza haram, akaweka halali. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuta mambo mengi ya kijahilia yanatendeka Madina. Alikuta ndoa hazina nafasi, akakuta ndoa hazina kabisa utu na ubinadamu, watu wanaoana kijahilia. Utanipa dada yako, nitakupa dada yangu, nikahu shighar. Mtume akakataza, acheni hivyo, waacheni watu waoane wakitakana. Mtume akakataza, usendi kumuoza dada yako kwa sababu ni dada yako tu, hakuna mahari unamtaka dada yangu, usithubutu kufanya hivyo, kubadilishana wadada. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ani nikahi shighar, amekataza Mtume Muhammadi kuoa ndoa kama hizi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akakuta kuna ndoa zinamfanya mtu apoteze fahamu. Mtu anaolewa na watu wa tisa, nikahu rahti, nikahu istibdah. Mtu anaolewa na nikahu rahti, mtu anaolewa na watu 9 au 7 au 5, akijifungua Basi mtoto anatafutiwa yoyote ambaye akrabu shabahan ilaihi, yoyote ambaye anamfanana mtoto, basi huyu ndio baba yake. Inawezekana akakufanana rangi, inawezekana akakufanana pua, inawezekana akakufanana kichwa, lakini yote haya ni mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda sio mbegu yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuta ndoa kama hizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akakuta nikahul istibah. Hizi ni ndoa ambazo watu wanaoana. Akioa leo, atakayemwanza mwanamke sio baba harusi, ni mtu mwenye jina, ni wale wasanii wenye majina makubwa makubwa, huyu ndio atamwanza mama harusi. Mtume akakataza hizi ndoa, hizi ni haramu kuzifanya. Hivyo akakuta kuna muamalati ribawia, akakuta kuna mifumo ya kiriba, kuna miamala ya kiriba, wanauziana kwa riba. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, riba alfadli wa riba nasia, watu wanakopeshana, wanauziana, watu wanafanya vyote hivi vinazungukia katika riba. Mtu anamwambia nipe 20,000 kwa mwaka mmoja nitakupa 40,000, riba nasia mukabilu takhir. Mtume akasema hapana, hii riba naikataza. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akakuta riba alfadlu, nipe maharage nitakupa kilo 2 za maharage. Mtume akakataza. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akautangazia ulimwengu, kullu umuri aljahiliyati tahta qadamaya hadhi illa alamana fa innaha muaddatun baina albarri walfajir, kile ambacho nimekikuta katika jahilia chote nimekiweka katika kikanyagio changu hichi isipokuwa amana. Hivyo Mtume alikataza vyote vile ambavyo alivikuta ni muharramati na buyul muharrama na buyul ribawia, vyote alivikanyaga Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kuna haja ya Rasulullah, tutauza na kununua, tutafanya muamalati kwa sababu sisi ni binadamu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akatuwekea sokoni almurabaha, akatuwekea sokoni produi ambayo inaitwa murabaha. Hii itakufaa Abdallah, inaupeleka Uislamu, inafanya jamii ya Kiislamu kusogea mbele kutoka nafasi yake kwenda nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka msogee mbele. Mwenyezi Mungu, famshu fi manakibiha, tembeleeni ardhi ya Allah mtazame, kisha wakulu min rizqi, kisha mle riziki yake ya halali, utauza na kununua. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka mfumo ambao ulihitajika ulimwenguni, almurabaha. Murabaha ndiyo mfumo ambao unatumiwa na benki za Kiislamu. Murabaha ndiyo mfumo mkubwa ambao kwa sasa unapeleka maisha ya binadamu, ndiyo murabaha huyo. Nitanunua kisha nitakuuzia kwa bei ambayo inanipa mimi faida. Nitanunua gari milioni 20 kisha nitakuuzia kwa milioni 30. Sheria inasema wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha bai'a, amehalalisha kuuza na kununua, kisha akaharamisha riba. Utafanya hivyo huna tatizo. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akaacha huyu mfumo na uko hai, na benki zote za Kiislamu zinautumia. Hakuna haja tena ya kutoa mubarir, hakuna haja tena ya kula riba. Ametuachia mfumo bora Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ala wa hiya murabaha, ni murabaha ambao utakufanya wewe uuze kwa pesa yako, kisha itakufanya wewe ununue kwa pesa yako, kisha utamuuzia mwenzako kwa faida, na hiyo dini ya Kiislamu imeruhusu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka mfanye biashara, na hiyo ndiyo biashara na ndiyo produi ambayo aliacha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mpaka leo mabenki ya Kiislamu yanaifanyia kazi. Utapita katika benki ambazo tantami ila alislami, zote zinajiita, zote zinajinasibisha katika Uislamu, na zipo. Hakuna sasa kurejea nyuma, hakuna sasa kurudi nyuma, yamekwisha haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea mfumo ndani ya nchi ambao akili inaukubali, sheria inaukubali, Mungu anauridhia, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anautaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, albayani bil khiyar, wale wauzaji wawili, mwenye kununua na mwenye kuuza, wote wana khiari, wote wana khiari. Watakapouza ni khiari yao, akitaka siuzi tena ana haki, akitaka mimi nauza Ana haki, mimi sintorudi tena kununua madama sijatoka hii nafasi, ni haki yangu, sina tatizo. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaacha huyu muamala na unafanya kazi mpaka siku ya leo. Utanunua parsela au banki itanunua parsela, kisha itakuja kukuuzia wewe kulingana na muda ambao utakuwa umewekewa au umeutaka wewe. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa ambayo ipo duniani. Hutokuja, watakuja wengine, lakini utakapochelewa, hapo ndipo utakuja kulaumu sheria aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, muamala islamia, muamala wa Kiislamu, al-ijara, ijara ni muamala wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka katika hii sheria ndani ya dini ya Kiislamu ijara. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in ardana lakum, wakikunyonyesheni watoto zenu, faatuhunna, wapendi ujira wao, wapendi ujira. Mwanamke umempa talaka, Mwenyezi Mungu akinge jambo kama hilo. Ulivyompa talaka, ana mtoto ananyonyesha, akawa amekunyonyeshia mtoto, utampa pesa yake. Hii ni ijara, amekufanyia kazi, hii ni kazi amekufanyia. Banki ya Kiislamu inaweza ikakufanyia kazi kisha utailipa wewe. Ibadallah, huyu ni muamala islamia, ni muamala wa Kiislamu, hauna tatizo, ni mweupe. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akauachia wazi kabisa kupitia hadithi al-Qudsi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyama, watu watatu nitagombana nao siku ya Kiyama. Utagombana na Allah Abdallah. Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi, thalathatu ana khasmuhum yawm al-qiyama, nitagombana nao siku ya Kiyama. Akamtaja mtu wa kwanza, rajulun baa hurran fa akala thamana, mtu alimuuza mtu yuko huru kisha akala thamani yake. Umemuuza mtu sokoni ukawa umekula pesa yake, umemuuza mtoto, umemuuza binadamu ukawa umekula thamani. Utagombana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akataja mtu wa pili, rajulun utiya bi thumma ghadar. Wako wapi wale ambao walipewa kitu walete msikitini wakala, wale ambao walipewa kitu amanat, amana za watu wakala, wale ambao walikula vitu vya watu ambavyo waliambiwa wafikishe, hawana nafasi katika ulimwengu huyu, watagombana naye Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atagombana nao, hawatoshinda vita. Ni vigumu kushinda vita. Rajulun utiya bi thumma ghadar, ulipewa kitu cha msikiti ukala, ulipewa mali za mayatima ukala, ulipewa amana za watu ukala, na watu wenyewe wamekuwa hawako tayari tena kufanya kazi, akili zimekwenda huko huko, atakayepata amepata kwa sababu amepewa. Fanyeni kazi ibadallah. Rajulun utiya bi thumma ghadar. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanukulu kutoka kwa Mola wake akisema, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yutihi ajra, mtu ambaye alimwita mfanyakazi amfanyie kazi, alivyofanya kazi akawa anaomba ujira wake, hakupewa ujira wake. Huyu anakwenda kugombana na Allah subhanahu wa ta'ala. Muamalatu islamia, banki zinafanya kazi, zinakufanyia wewe kazi, kisha na wewe utalipa. Huyu muamala upo na utabaki abadal abidin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako Allah, pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, almuamalatu alislamia, muamala au miamala ya Kiislam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alituachia mudharaba, alituachia mudharaba. Huyu ni muamala katika miamalati islamia. Tutakaa, mtu atakuja atawekeza kitu kwako kwa mukabil, utaweka au fanya kazi kwa pesa hii. Anawekeza pesa kwako, nenda ukafanye kazi. Unakwenda kufanya kazi, hii kazi labda mtagawa faida, Labda kile ambacho kitatokea wewe una pasenti kadhaa utakuja kuzitoa. Huyo pia ni muamala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka muamala wa mwisho ambao ni musharaka. Huyu ni musharaka, wewe utaleta pesa, mimi nitaleta nguvu. Wewe utaleta pesa, mimi nitaleta experience na uhodari na uweledi ambao nao. Huyu mfumo aliuweka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, almusharaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa amekana na akawakemea sana wale ambao watathubutu kula riba au kufanya miamalat ambayo haikubaliwi na sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya miamala kama hii imeshafika, kisha wewe unakwenda kuchokonoa na kula haramu katika miamalati ambayo tajazu lisanu, ulimi wenyewe hauna uwezo wa kuitamka. Miamala mibaya, miamala ambayo Uislamu yarfudhu alislamu batata, Uislamu unaikataa hii miamala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika kitabu chake, waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, waambie haki imekuja na batili imeondoka. Innal batila kana zahuqa, kanuni ya batili huwa inayayuka na kuondoka. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi aljum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar ash-shafi'u al-mushaffa'u fi arasati yawm al-mahshar. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم إن لنا في أجوف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين.